Kikasikika kikibipu mara tano na kuzimika. Mara hii akajua kuwa akishapoteza muda, hivyo tayari yuko peke yake kwenye uwanja wa mapambano. Shit, I'm out, akajisemea kwa sauti ndogo na kurudisha jicho kwenye lensi ile ya ile bunduki. Alipopepesa jicho kumtafuta Robinson hakumwona. Come on, kaenda wapi huyu mwanaharamu? Alijiuliza moyoni, na mara akamwona tena Robinson akiagana na wageni wake. Akaweka shabaha yake vyema. Mara akamshuhudia Lereti akianguka chini sakafuni. Amata akapigwa na mshituko, akajikuta katikati hajui afanye nini. Kitendo cha Lereti kuanguka kilimpa kigugumizi cha mikono. Akili yake ilipokuwa sawa, akakutana uso kwa uso na Robinson aliyekuwa akiangalia kule aliko kwa darubini. Limeniona. Goodbye, akajisemea na kupachika dole la shahada kwenye kifyatulio, kisha akavuta bila huruma. Go baby go. Amata alifyatua na ile bunduki bila kufanya mlio mkali, ikachia risasi moja nzito iliyotawanya kifua cha Robinson na kumtupa ukutani kwa nguvu na kuacha doa kubwa jekundu katika ukuta ule. Hali ya sintofahamu ikajitokeza ndani ya chumba kile. Kizaazaa. Hapo hapo ulipo, sauti ikatoka nyuma yake. Kamanda Amata hakujiuliza, aligeuka haraka na tayari bastola zake mbili zikiwa mikononi. Kitendo cha sekunde tu na wepesi wa ajabu, akafyatua risasi kutoka katika bastola zake na kuwapata vijana wawili waliokuwa jirani naye. Wakatupwa kando wakiwa wanaokoteza uhai wa mwisho. Akazirudisha haraka kwenye vikoba vyake. Kimenuka. Amata akasimama na kutazama huku na kule. Tayari mtafaruko ulianza huko chini, na ndani ya chumba kile alichouawa Robinson kulikuwa ni heka heka tupu. Akaondoka eneo lile na kuruka kwenye korido ya chini yake. Akavua mkanda wake wa kiuno na kuupachika kwenye waya wa umeme wa chini kati ya zile nne. Akakamata huku na huku, akazungusha misho yake katika viganja vya mikono, kisha akajiachia na kupita hewani kuelekea jengo lile alilokuwemo akina Lereti. Kutoka upande wa nyuma alisikia milio ya risasi ikimfuatia, akajua wazi analengwa yeye. Aliteremka kwa kasi na alipofika umbali wa mita 2 kutoka katika lile dirisha kubwa la kioo ambalo ndani yake kulikuwa na kile kikao, akajiachia na miguu yake ikatangulia kwenye kile kioo na kukitawanya vipande vipande, kisha yeye akatua ndani yake na kuwatawanya watu walio karibu yake kwa mateke mawili makali, wengine akiwatawanya kwa risasi kutoka katika bastola zake alizozichukua kwa haraka. Alipotua sawia sakafuni, akakutana uso kwa uso na Don Angelo. Mshangao uliochanganyika na uoga ulionekana dhahiri shahiri kwa kaburu huyo. Zamu yako imekuja, akamwambia. Don Angelo wala hakujua kama anatakiwa kujibu au la. Aliona ni kama amekutana na Israeli mtoa roho. Akarudisha bastola zake na kwa haraka akamnyanyua Lereti kutoka pale chini akiwa hajitambui. Akambeba kwa kumkumbatia na kutoka naye pale dirishani kuelekea chini. Mkono mmoja akiwa akamshika Lereti kwa nguvu na ule mwingine akafyatua parachuti iliyokuwa ndani ya begi lake na kuteremka chini taratibu. Alipofika chini tu, gari moja aina GMC iliifunga breki ghafla mita chache kutoka miguuni pake. Akajua tayari kakamatika. Alitamani ambwage mrembo yule chini ili aingie msambweni. Twende! Sauti aliyoijua fika ikapenya masikioni mwake. Skoba akiwa nyuma ya usukani alimwita Amata, naye bila kuchelewa akampakia Lereti, kisha akajipakia na yeye na kuondoka kwa kasi eneo lile, huku akifuatiwa na ving'ora vya polisi. Skoba aliendesha gari lile kwa ustadi wa hali ya juu na kuwachenga polisi waliokuwa na magari ya kisasa. Baada ya kupita mitaa kadhaa na kuhakikisha anawapoteza askari wale, akalitoa lile gari barabarani na kuliegesha pembeni. Kisha akabofya vidubwasha fulani na sakafu ya chini ya gari lile ikafunguka. Hapo aliposimamisha gari chini kulikuwa na mfuniko mkubwa wa bomba la maji machafu. Mara likafunuliwa na Chiba akaonekana ndani yake. Amata akamshusha Lereti, Chiba akampokea na kisha yeye akafuata. Mwisho akamalizia Skoba. Wakajifungia na kupotelea ndani ya bomba hilo ambalo Halikuwa na maji hata kidogo. Mkono wa Jasusi, sehemu ya mwisho, sehemu ya 16. Msikilizaji, ndio tunahitimisha riwaya hii ya kijasusi. Simulizi Club ambao wanapatikana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo hilo. Ukiingia Facebook na Instagram, hakikisha umetufollow kwa jina hilo. Lakini upande wa YouTube tunatumia jina la Simulizi Club. Hakikisha umesubscribe ili uwe mwanafamilia wa kudumu. Lakini ukihitaji kujiunga katika grupu letu la WhatsApp, wasiliana nasi kupitia nambari 0743 21 75 23. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Na sasa msikilizaji, tuhitimishe riwaya hii ya kijasusi inayokwenda kwa jina la Mkono wa Jasusi. Huko nje, polisi walipoliona lile gari limeegeshwa mahali pale, wakalikaribia na magari yao, lakini wakasimama umbali kidogo na kuteremka wakiwa na silaha mikononi mwao. Wakajipanga kwa taharuki tayari kwa shambulio. Onyo la walio ndani kujisalimisha likatolewa mara tatu. Wakati askari wale wakijiweka tayari kulivamia gari lile, mlipuko mkubwa ukatokea. Lile gari likawaka moto na kuzuia ama kuzua kizaazaa. Ndani ya lile bomba, Amata alimbeba Lereti begani na safari ya kutembea ikaanza. Tunaelekea mbali? Akauliza. Hapana, ni kama mwendo wa dakika 5 hivi, Chiba akamjibu, wakati Skoba akiwamulikia tochi ili kupambana na kiza kilichotawala ndani humo. Huyu mwanamke mzito do, akalalamika. Avumilia tu, utakula nyama baada ya dhiki faraja. Skoba akadakia. Dakika 5 baadaye, kama Chiba alivyowaambia, waliwasili kwenye muunganiko wa mabomba hayo. Muunganiko huo ulifanya njia 4 tofauti pamoja na ile waliokuja nayo. Kamanda, hapa umakini unahitajika, panateleza. Chiba akatoa tahadhari. Akapita eneo hilo kwa tahadhari. Utelezi uliashiria kuwa hawako mbali na maji. Dakika 5 nyingi lile bomba likaonekana kuelekea chini zaidi. Chiba akatoa ishara ya kuwa wasimame. Wakafanya hivyo. Katika eneo hilo walikuwa wamehifadhi vifaa maalum vya kuweza kusafiri katika maji pasi na mtu kuwaona. Chiba akachukua begi moja kubwa akampatia Skoba. Akalifungua na kutoa miwani, mitungi midogo ya hewa safi na viatu vya kuogelea yani fins na vitu vinginevyo. Kila mmoja akavaa tayari kwa safari. Amata akamvisha miwani Lereti na kumpachika barakoa ya oxygen. Dakika iliyofuata wote wakajitupa majini kupitia mwinamo wa lile bomba. Wakaogelea mpaka walipoikuta scuba. Skoba akawasha injini kisha wote wakashika vizuri katika bomba zilizofungwa ubavuni mwake, huku Amata akiwa kamshika vizuri Lereti. Wakaondoka. Chombo kile kilikuwa kikienda kasi sana. Hakikuwachukua muda wakafika katika kisiwa kilicho kando ya mji wa Ontario. Katika moja ya hoteli nzuri kisiwani hapo, Amata na timu yake waliwasili. Mara moja Daktari Jasmine alikuwa tayari akisubiri chumbani na vifaa vyake vya kitabibu. Akampokea Lereti na kumuingiza katika chumba hicho. Wakamlaza kitandani. Atapona? Amata aliuliza. Usijali, atakuwa sawa ndani ya dakika 30 tu, Jasmine akajibu huku akiwa tayari na vifaa vyake akimpima mwanamke huyo hapa na pale. Nipo kwenye matibabu, naomba mnipishe, akawaambia. Sawa dokta, Amata akajibu na kutoka akifuatiwa na wengine. Jasmine alimdunga Lereti sindano na kumfanyia matibabu mengine yanayostahili. Ilimchukua takribani saa moja Lereti kurudiwa na fahamu. Jasmine alipohakikisha binti huyo yuko sawa, akampeleka na kumweka kwenye chumba kingine kilichokuwa tayari kwa mgeni. Lereti alishtuka usingizini na kujikuta katika mazingira tofauti kabisa na yale yaliyokuwa mwanzo. Hakuwa na dripu mkononi mwake. Alijitazama vizuri na kujikuta ndani ya vazi la kulalia mororo kabisa linaloonyesha mwili wake vizuri. Kila kitu kilikuwa tofauti. Akakikumbuka chumba hiki, akatabasamu. Kila kitu alivyokiacha ndivyo kilivyokuwa. Kilikuwa chumba alichofikia kwanza katika hoteli ya Ontario Paradise. Simu yake ilikuwa kando tu ya kitanda kikubwa alichokuwa amelalia. Juu ya meza ya kusomea palikuwa na kabrasha lililowekwa vizuri na kufungwa kwa riboni maalum. Juu yake kulikuwa na kijikaratasi kilichoandikwa confidential na alione Lereti Kumalo pekee.
Akaichukua simu yake na kuiwasha. Sekunde 10 baadaye akabofya namba fulani na kuiweka sikioni.
Yes ma'am.
Sauti ikapokea upande wa pili. Mko sawa?
Ndiyo.
Nyote?
Ndiyo.
Ukafuata ukimya wa sekunde chache. Tuonane saa 3 kamili kwenye ukumbi wa chakula, akamwambia kiongozi wa walinzi wake aliyekuwa akiongea naye. Naye akatoa taarifa kwa wengine. Akakiacha kitanda na kulifuata lile kabrasha. Akasoma yale maandiko juu yake. Akatabasamu. Akafungua lile ribbon. Macho yake yakagongana na mkataba aliyousaini siku moja nyuma, mkataba uliomuondoa Robinson kwenye ubia na Kumalo. Hakuamini. Akapitia kurasa zile haraka haraka na akajikuta akiruka kwa furaha. Alikumbatia lile kabrasha kifuani pake. Furaha yake haikuwa ya kawaida. Lakini ukihitaji kujiunga katika grupu letu la WhatsApp, wasiliana nasi kupitia nambari 0743 21 75 23. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. TSA walimrejesha katika hoteli yake ya awali jioni ya siku hiyo, yeye mwenyewe akiwa hajijui, baada ya kumpatia dawa ya usingizi kidogo. Upande wa pili kulikuwa na hoteli nyingine kubwa ya nyota 5 ambapo TSA waliweka kambi hapo ili kuangalia kila kinachojiri kwa binti huyo. Darubini ya jicho moja ilikuwa imewekwa ikitazama dirisha la chumba kile alichokuwa Lereti. Amata aliweza kufuatilia kila kitu. Chiba na Skoba walikuwa wakitazama upande wote wa chini na kumsaili kwa macho kila mtu aliyekuwa akiingia katika hoteli hiyo. Amata alitabasamu kwa kumwona Lereti akiamka na yote aliyoyafanya ndani ya chumba chake. Akausaili mwili wa binti huyo japo kwa mbali kwa kutumia ile monokula, yani darubini ya jicho moja. Akaitazama saa yake, saa 1:30 usiku. Akachukua koti lake la suti na kulivaa. Akajiweka vizuri. Akachukua ile darubini yake na kuiweka kwenye mkoba. Natoka, akasema akiwa ameweka saa yake karibu kabisa na kinywa chake.
Oh, sawa, kazi njema.
Sauti ya upande wa pili ikajibu. Amata akaiacha hoteli ile aliyokuwemo. Giza la nje lilijitahidi kumficha ili hali taa za rangi ya dhahabu zilikuwa zikimpendezesha. Isingekuwa rahisi kumgundua. Kwa hatua za haraka haraka akaivuka barabara inayotenganisha majengo hayo na kuifikia Ontario Paradise. Akaingia. Mara baada ya kulipita dawati la mapokezi, akachukua lifti mpaka katika gorofa aliyoitaka. Akauendea mlango wa chumba cha Lereti. Hakukuwa na upinzani wowote, kwani walinzi wa mwanadada huyo hawakuwepo eneo hilo. Kila mmoja alikuwa katika chumba chake akiendelea na kazi yake kwa kamera maalum. Kwa kutumia kadi yake akaufungua ule mlango, akausukuma taratibu kuelekea ndani. Mvumo wa maji yanayomwagika bafuni ukamkaribisha. Amata akajua binti huyo yuko bafuni kujiswafi, akaingia. Kweli chumba hakikuwa na mtu. Kitandani palikuwa na nguo iliyoandaliwa kuvaliwa usiku huo. Anataka kwenda wapi huyu? Akajiuliza. Akatikisa kichwa kushoto na kulia. Akaketi katika kiti. Pembeni yake palikuwa na ile meza yenye lile kabrasha. Akachomoa bastola yake na kuiweka mezani. Akaketi na kuanza kulisoma. Dakika kama 5 baadaye, mlango wa bafuni ukafunguliwa. Lereti akaingia chumbani akiwa na taulo kubwa alilojifunga juu ya matiti na lingine dogo kichwani mwake. Oh, naiona furaha yako tangu ndani, Amata akasema. Lereti hakutegemea kabisa kusikia sauti ya kiumbe ndani ya chumba kile. Akapatwa na mshituko. Akasimama bila kujitikisa kama sanamu. Usiogope, geuka nyuma unitazame, Amata akamwambia. Lereti akageuka taratibu na macho yake akagongana na mtu asiyemtarajia. Kamanda Amata, TSA1, code 005, Unstoppable Human Being. Lereti akajiziba mdomo kwa viganja vyake. Basi msiba mzito uliifunika Ontario. Matajiri kutoka sehemu mbalimbali walifika kutoa heshima zao za mwisho kwa waswahiba wao Robinson Quebec. Mitandao ya siri ilikuwa ikifanya juu chini kumsaka muuaji. Hakuna wasilolijua juu ya muuaji huyo isipokuwa tu mweusi, yani sniper. Je, ni Mwafrika au Mwamerika? Fumbo hilo. Kila tajiri kuonesha urafiki mkubwa na marehemu, ama alikodi wauaji au muuaji ili kumlipia kisasi swaiba wake. Wakati yote hayo yakifanyika, Don Angelo alikuwa katika kikao cha siri na dharura pamoja na wadau wengine waliounda himaya ya Quebec. Ametuzidi wapi? Mjumbe mmoja akauliza. Yule si binadamu, ni shetani, si ajabu hapa anasikiliza kila kitu, Angelo akawaambia wenzake. Wakaangua kicheko cha dharau. Ulimshindwa wewe, akadakiza mwingine. Hakika, na hapa ninavyokuambia tayari watu wamezingira hoteli aliyofikia, watu wanaojua kazi. Mwanaume mmoja mwenye mwili mkubwa akazungumza huku akipigapiga ganja la mkono wake mezani. Don Angelo alikuwa kimya akisikiliza nyodo zote hizo. Moyoni mwake alikuwa akisema, laiti mngejua mnamtafuta nani, msingethubutu. Lakini ukihitaji kujiunga katika grupu letu la WhatsApp, wasiliana nasi kupitia nambari 0743 21 75 23. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Yule mjumbe hakusema uongo. Upekuzi ulifanyika, wataalamu wa mambo wakagundua ni wapi wanayemuhisi alipo. Hoteli ya nyota 5 ya Canavaro iliyo mkabala na Ontario Paradise. Vijana 6 wakateremka kutoka kwenye Vogue. Ndani ya nguo zao kulikuwa na silaha za kutosha tayari kumkabili mtu huyo. Wanne wakabaki chini, kila upande wa hoteli hiyo, wakiwa wamepewa maelekezo tu, mkimwona shot on spot. Wawili wakapanda juu na kukifuata chumba ambacho wameelekezwa. Mlango uliwakaribisha, wakaufungua kwa kadi zao malaya. Kitasa kile cha kielektroniki kikafunguka. Wakaingia ndani kwa kunyata, huku wakiwa na silaha mkononi tayari kufyatua. Chumba kilikuwa giza, kitanda kitupu. Wakatazamana, kisha wakapeana ishara kuwa wafanye upekuzi waone kama kuna cha maana watakachopata. Kutoka ghorofa ya pili katika hoteli hiyo hiyo, kifaa maalum cha Chiba kikampa bip. Kifaa kile kiliunganisha kielektroniki na kitasa cha ule mlango. Kama mtu akifungua na kadi nyingine, basi kingempa ishara kama hiyo. Akainua simu yake akabofya taratibu na kubofya tarakimu kadhaa na kuiweka sikioni. Kuna wageni, akamwambia mtu wa upande wa pili.
Au wakaribishe.
Akajibiwa. Mlango wa kile chumba ukajifunga na kitasa chake kikaweka kabali. Wale jamaa mle ndani wakaacha kupekua chumba kile na kukimbilia mlangoni. Fungua, fungua, fungua na wewe, fungua na wewe. Mlango haukufunguka. Wakatazamana. Kutoka chumbani kwake mbele ya kompyuta yake ndogo, Chiba akatabasamu, akaandika tarakimu kadhaa katika kioo cha kompyuta hiyo, kisha akabonyeza button ya enter. Akaifunga kompyuta yake na kuchukua ile simu ambayo bado ilikuwa haijakatwa. Clear, akasema. Amata kule aliko alikuwa akasimama dirishani akitazama kila kinachoendelea kwa darubini yake ndogo.
Safi.
Akajibu na kuitua mezani. Vikao havikuisha. Kifo cha Robinson kilitikisa vibopa. Picha kubwa iliyowekwa kwenye moja ya sebule nadhifu katika jengo la Quebec High Tower ilitembelewa na mamia ya matajiri kutoka ndani na nje ya Canada. Alikuwa mwema sana, walisema. Mpenda watu huyu, wengine waliongeza. Hakuna aliyejua ya nyuma yake. Katika jengo hilo hilo, usiku huo huo, kikao kile kilikuwa kikiendelea. Mara kengele hafifu ya mlango ikasikika, ukafunguliwa. Wale vijana waliotumwa kummaliza Amata walirudi. Hawakuwa sita tena, bali wanne. Wenzenu wako wapi? Mmoja akauliza. Tunahisi wamekufa, akajibiwa. Wamekufa? Yule mjumbe akapigwa na butwa. Don Angelo akashika mzuzu wake na kuvutavuta. Niliwaambia shetani yule, hamkunikubalia, akawaza moyoni mwake. Mazishi ya tajiri Quebec yalishapangwa kufanyika katika makaburi ya St. Michael yaliyo karibu na viunga vya jiji la Ontario siku mbili baadaye. Viongozi mbalimbali walipata mwaliko wa siku hiyo. Siku iliyofuata asubuhi, mara tu baada ya kifungua kinywa, TSA walikutana katika chumba cha mmoja wao kwa mazungumzo. Tumemaliza kazi? Chiba akauliza. Upande wangu nimemaliza na leo saa 7 naruka kurudi Bongo, Jasmine akajibu. Ah, kwa heri, Amata akajibu. Mimi bado nipo, lazima nihakikishe nimehudhuria mazishi. Siwezi kumwacha mpendwa wangu, akamalizia. Una lako tu, mtoto wa watu arudi salama tu, Jasmine akasema huku akiwa wima tayari kwa safari. Usijali, nitaondoka kesho saa 9 mchana kuelekea Durban, alafu baadaye nitakuja Tanzania, akamwambia. Baada ya mazungumzo machache wakaagana, kila mmoja akashika lake, maana kazi ilikwisha. Basi Amata akarejea chumbani alikomwacha Lereti na kumkuta akiwa katika usingizi mzito. Lala unono, akamwambia kwa sauti ya chini. Akaketi katika kiti, bastola yake akaiweka mezani. Chupa ya pombe kali ikatulia mezani. Funda moja baada ya jingine akammiminia tumboni mwake, akili yake ikiwa inamwaza tu mtu mmoja, Don Angelo. Kila alipokumbuka mateso aliyoyapata kutoka kwa kiumbe huyo, alijikuta anashindwa kumsamehe. Lazima nikumalize, kama si hapa basi nyumbani kwenu Johannesburg, akajisemea mwenyewe. Akachukua simu yake kuperuzi habari mbalimbali. Hakutaka kabisa kutoka nje ya hoteli hiyo kwa kuhofia tu kuharibu mipango yake. Lakini ukihitaji kujiunga katika grupu letu la WhatsApp, wasiliana nasi kupitia nambari 0743 21 75 23. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Moja ya habari iliyomsisimua ni kuhusu mazishi ya tajiri Robinson. Amata akajikuta akisuuzika roho yake. Nitahudhuria, akajisemea. Akainuka na kuchojoa nguo zake, akapanda kitandani kuipitisha siku pembeni akiwa na mrembo aliyemmezea mate siku nyingi. Pambazuko liliwakuta wawili hao wakiwa katika mazoezi mepesi mepesi chumbani. Nyuso zao zilizojaa furaha ziliashiria mwanzo mpya. Lereti alipochoka alijilaza kwenye kilago kilichotandikwa hapo sakafuni. Lugha hiyo ilieleweka vyema kwa Amata, akajikuta juu yake. Amata, ulinifanya vibaya, Lereti akasema kwa sauti ya deko. Ah, kwa lipi? Nilikutafuta sana Amata, nikashangaa pale nilipoandika mawasiliano yako kwenye kitabu changu. Karatasi imechanwa na kuondolewa. Oh, pole sana. Nilikiondoa mimi mwenyewe pinde tu ulipokwenda kuoga na kukiacha ndani ya mkoba wako. Hukuiona? Tabia mbaya hiyo. Mimi nateseka mpaka nataka kufa na kutafuta nashindwa kukupata. Ah, sasa mbona nimekuja kukusaidia tena kutoka Afrika Kusini mpaka Canada na ushindi umepata. Mgodi wa baba yako umerudi mikononi mwako, hakuna utapeli tena. Nilisubiri tu yule bwege asaini na wewe usaini na wanasheria na mashahidi wote, kisha nimalize kama ilivyokuwa. Kamanda akamweleza. Ha, kumbe ni wewe uliyemuua. Lereti akashangaa na kujiinua huku akimsogeza Amata pembeni. Ni nani mwingine wa kufanya kazi hiyo kama si mimi katika kutetea maslahi ya mtoto mzuri kama wewe, eh? Hukuniona? Ila nilikuwa bega kwa bega na wewe tangu Johannesburg ulipokwenda, sijui ni kwa kikao pale mgodini, nilikuwepo. Ulipokuwa kliniki wakataka kukuua, mimi nilikuwepo nikakuokoa. Mpaka unapanda ndege unakuja huku, nikaja hapa tu. Yote kwa ajili ya kukulinda. Amata akajibu. Oh, asante. Nikupe nini mpenzi zaidi ya hiki? Umenilipizia kisasi mara mbili. Umeniridhishia kitu kikubwa sana moyoni mwangu. Amani. Hata mzee Kumalo huko aliko anafurahia hili. Akamtazama Amata usoni na kumvuta karibu, akambusu kinywani kwa sekunde kadhaa. Kamanda, najua hauna mtoto. Nipo tayari kuzaa na wewe. Lereti akaongea huku chozi likimtoka. Wewe sio wa kwanza kusema hivyo. Haya, utanizalia wangapi? Maana kazi hii bado haijaisha. What? Lereti akauliza kwa mshangao. Msafara uliojumuisha magari kama 50 hivi ya kifahari ulikuwa ukienda taratibu katika makaburi ya watu wazito yaliyojengwa nje ya jiji la Ontario. Ilikuwa ni safari ya mwisho ya Kibopa Robinson Quebec. Vyombo vya habari zikiwemo redio, magazeti na televisheni vilikuwa vikirusha habari ya tajiri huyo aliyeuawa kwa kudunguliwa, vikisifu ulinzi aliyokuwa nao na kuponda jinsi alivyokufa kizembe. Lakini mpaka nukta hiyo hata wao walikuwa hawajui ni nani aliyetekeleza mauaji hayo. Walibaki kudhani tu labda, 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 labda. Hakuna aliyejua. Kamanda Amata alishusha gazeti alilokuwa akilisoma na kuyaruhusu macho yake kumuona Don Angelo aliyekuwa kati ya vijana watatu sambamba naye, akivuta hatua fupi fupi kuingia katika uwanja wa makaburi yale. Idadi ya watu haikuwa kubwa kama misiba ya kwetu. Watu 100 tu walihudhuria wakiwa viongozi kadhaa wa serikali, kila mmoja akiwa kwenye nguo nyeusi iliyokuwa nadhifu.
Tangu lini unatembelea fimbo? Lereti akamuuliza Amata. Nimezeeka sasa. Hii fimbo inanisaidia sana katika kutembea, akamjibu huku akimwangalia usoni. Kutoka pale walipoketi karibu kabisa na mlango wa kuingia katika yale makaburi, hakuna aliyegundua kama kijana huyo ndiye aliyesababisha mauti ya huyo anayezikwa kwa jinsi alivyojibadilisha sura yake. Saa moja baadaye watu wakaanza kutawanyika. Ibada ya mazishi ilikamilika na tayari tajiri Robinson Quebec alibaki historia. Amata akainuka kutoka katika lile benchi na kumpa mkono Lereti. Wote pamoja wakaondoka na kuingia kwenye gari walilokuja nalo. Gari walilokodi lilifanana kabisa na yale yaliyofika mazishini. Amata akamtazama vizuri Don Angelo, lengo kujua ataingia katika gari lipi kati ya yale. Skoba akageuza gari na kuendesha kwa mwendo mdogo mpaka usawa wa dirisha la gari aliloingia Don Angelo. Dirisha lake likawa sambamba na lile la Amata. Kamanda Amata akashusha kioo taratibu na kumtazama tajiri huyo Don Angelo. Wakakutana macho, akiinua fimbo yake na kuiweka dirishani, ncha yake ikimtazama Don Angelo. Na sasa ni zamu yako kama nilivyokuahidi, akamwambia kwa sauti ambayo ilimfikia bila kikwazo. Don Angelo akakodoa macho, akahisi koo limemkauka ghafla. Akameza fundo kubwa la mate huku macho yakiwa amemtoka kama anameza jiwe. Msumari ukatua katika paji la uso na kufanya jeraha dogo lililokuwa likichuruzisha damu. Don akabaki amekodoa macho, uhai ukimwondoka bila fujo. Skoba akaondoa gari bila mtu yeyote kujua nini kimetokea. Shit, hiki nini tena Amata? Lereti akauliza huku akiupeleka mkono wake kuishika ile fimbo. Fimbo ya kutembelea, akajibu. Asante Bill Van Getgand kwa fimbo hii, akawaza Kamanda Amata na kutikisa kichwa huku kioo kikipanda juu taratibu. Na msikilizaji, sehemu ya 16 na ndiyo sehemu ya mwisho ya riwaya hii iliyokwenda kwa jina la Mkono wa Jasusi. Kumbuka, riwaya hii ya Mkono wa Jasusi ilikuwa ni msimu wa pili ama season 2 ya ile riwaya iliyokwenda kwa jina la Mkataba wa Kifo. Sasa season 2 ambayo imekwenda kwa jina la Mkono wa Jasusi tumefikia tamati kwa namna hiyo. Asante sana kwa kuwa nami tangu mwanzo wakati tunaanza sehemu ya kwanza mpaka hivi sasa. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Simulizi Club. Asante kwa kuendelea kutuamini. Hakikisha unajiunga nasi katika grupu letu la WhatsApp la Simulizi Club kupitia nambari za simu ambazo ni 0743217523. Hakikisha pia umesubscribe upande wa YouTube channel ili uwe mwanafamilia wa kudumu wa Simulizi Club. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Asante kwa kuwa nami, tukutane wakati mwingine katika riwaya nyingine panapo majaliwa.